Na hiyo ndio nitaongelea about katika ile revival itakuwa Sunday ile ingine, nitaongelea about ile privilege ambayo tumepewa kwa ajili ya kutumika in the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Because si kawaida kuwa unatumika katika ufalme. Ni Bwana alikuchagua, ni Mungu alikuita. Na sometimes watu wanaweza ona kama ni bure kwa kuserve God, ama hakuna something itakayepatikana kwa wale ambayo wanaomtumikia Mungu, lakini kuna blessing ambayo ipo, na ndio maana watu wengi huwa wanaona kuna haja gani ya kuingia in the church, kuna haja gani ya kufanya kazi ya Mungu. Watu wanachukua even serving God in the church ama katika ufalme wa Mungu ni kitu ambaye ina malipo, lakini iko na malipo. Ile kitu unasikianga inaitwa reward. Reward ile ambaye ya wale wanaotumikia Mungu imeandikwa kutoka kwa Kigiriki. Ni neno limetoka katika Greek word ambayo huwa linamaanisha to be paid ama kulipwa kwa sababu ya serving in the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. So today I want to ni ile inaitwa distinction kwa wale ambao wanao serve God, ile ambayo itawekwa. Na katika this book of Malachi last is past, tuliona ya kwamba kuna blessing huwa inapatikana kwa sababu ya giving tithe and offering in the house of God. Kuna blessing ambaye God alisema ata open the doors ama madirisha ya mbinguni na amwage blessings katika wale watu ambao wamelipa tithe ama wamepatiana tithe. Na alisema try me on this, nijaribu katika hiyo na uone mimi nitaweza kama sitakubless. Na ile blessing ya kwanza alisema I will rebuke the devourer, ama ata rebuke the devourer, ataweza kukemea yule ambaye ni mharibifu wa vitu zenu. Blessing number one ni kumaanisha zile vitu ambazo unapata zimelindwa, hakuna adui anaweza kuingia katika kundi lako ama katika mapato yako ama your riches, because you are serving God with your riches or with your possessions. Bwana Yesu asifiwe. Na ile ingine anasema then I will, nitakupa, anasema I will destroy the devourer kwa ajili yako. Then anasema he will not destroy the fruit of your ground. Na akisha kubless kwa sababu umetumikia Mungu katika vitu zako, ataweza pia kulinda mazao yako. Yule devourer ama ile kitu kibaya huwa kinaharibu mapokeo yako ama matunda yako hakitapatikana. Nao walikuwa wadudu ambayo walikuwa wanaharibu mazao. Yaani mnalima then zile nzige na vitu mbaya zinakuja zinaharibu, but God anaharibu hizo. Na today vitu kama magonjwa, vitu mingi, the time unaendelea kutoa tithe na nini zinaondolewa. Na hata kukosa. Hujaiona mtu ambaye the time umepata pesa ama vitu ndio magonjwa inaingia kwako? Wakati juu hujalipwa mshahara ama hujapata au hujafanya deal mzuri, hakuna shida. But the time tu umepokea mshahara, umepokea nini, ndio watu wanajuanga wewe ni wa kukopoa, wewe ni wa nini, wewe ni wa nini. Hapana, haifai hivyo. Ama lisa hiyo ndio magonjwa inakuja kwako. Ama unasikia mtu wenu ameshikwa, ama unasikia your mother or your mtu wako wa karibu mimpi, something inapatikana. Badala mpaka unashangaa, sitakula vitu kwa furaha, sita ile vitu napata. God huwa anasema huyo devourer atamkemea. Na anasema zile vine ambazo ziko hazitaondoa zile mazao, hazitaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema, so kuanzia verse 12 ni kitu kingine ambazo ni blessing katika utumishi. Na ile neno linaanzia mahali pale na verse 13. Verse 12 ni vile anasema sasa nitawabariki Na nyinyi mtakuwa taifa ambalo anasema all the nations will call you blessed, taifa lote. For you will be a delightful land, says the Lord of hosts. Bwana Yesu asifiwe. Mkishatumikia Mungu na vitu zenu, mlipe mali yenu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, Mungu anawabariki. Aliambia ile taifa la Israeli, mtabarikiwa na mtaitwa taifa la waliobarikiwa, because you serve me with your tithe and offerings. Na kitu moja Mungu aliambia wana wa Israeli, aliwaambia nyinyi ni taifa ama ni mji uliowekwa juu ya mlima unaowaka kwa ajili ya mataifa yale mengine. Ni kumaanisha hii taifa imebarikiwa, ndio light ya dunia. Kwa sababu gani? Wanatumikia Bwana na vitu zao, wanafanya kazi. Hivyo ndivyo mtu ambaye amebarikiwa anafanya kazi ya Bwana kwa nguvu zake na vitu zake na kila kitu, atakuwa kama mji ulio juu ya mlima, utaitwa taifa lililobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. So sisi ni taifa lilio juu ya mlima inaowakia taifa zile zingine, kwa sababu already we are blessed. Bwana Yesu asifiwe. So the time unatumikia Bwana, kuna something ambayo inang'aa kwako na utaitwa mbarikiwa. Na hii ndio God aliambia the children of Israel, watoto wenu pia watakuwa vichwa lakini sio mkia. Ni kumaanisha mtu yoyote ambaye anatumikia Bwana amebarikiwa. Na Mungu akaambia hii taifa, na ndio watu watawaita watu wengine waseme. Na sisi tukiendelea kutumikia Mungu, hautaondoka katika dunia kama hujapata hii blessing ya God. Si bure kutumikia Mungu, si bure. Hapana. Tuko katika ufalme mwingine ambaye tulifundishwa na mchungaji ya kwamba mfalme ndiye huwa anashughulikia watu wake. Tuko katika kingdom ambaye tunashughulikiwa na God aliye create everything, aliyeumba. Verse 12, verse 13, ambaye sasa kuna watu huwa wana complain, wanaona kana kwamba God hata hawabariki, wanafanya kazi ya bure. Ndiye hawa. Ile complaining unasikianga hata leo watu wanatumikia Mungu, wanaanza kusema si tunaendanga tu kanisa hii, na wanaita kanisa hata kanisa kama hii sasa yetu inaitwa kanisa ya Wilson. Utaisikia watu wakisema kanisa ya Wilson, kanisa ya mtu fulani. Wanaonanga ni kama ni kazi ya Wilson ama ya pastor fulani ndiye ameweka. Mimi nimeweka tu nitumike hata mimi. Kanisa ni ya God. Na ndio watu wengine wanakataa kutumikia because wako na mentality ya kuona tunatumikia maybe pastor ama mtu fulani. Hakuna blessing, maybe hii biashara ni biashara ya mtu fulani. Wanakataa kuelewa hii business ni ya God na ndiye mwenye hiyo. Hallelujah. Haujasikia watu wanasema kanisa ya mtu fulani na kanisa inaitwa mtu fulani. Kanisa ikiwa ni ya mtu fulani, hata kanisa kama hili letu liwe ni langu, ni kumaanisha basi tuko mahali pana hapako pazuri. Sisi ni servant of God, tuko katika kingdom of God, iko na mwenyewe. Hallelujah. So watu hawa walipotoka katika ile utumwa, kuna watu waliingilia biashara sana, wakawacha mambo mengi ya Mungu. Na sasa wale nao walikuwa wanatumikia God wakaanza kulalamika, because watu wale wameenda kutumika hawana haja na kutoa tithe na vitu zao. Sasa wale wanatumika wanaona sisi tuko nduni sana, hatuna kitu. Na wao pia wakaanza kucomplain, sisi tunatumikia God hatuoni kitu, hakuna mshahara, hakuna chochote. Wakaanza kusema ni heri hawa wakasema wale wanatumikia God ni bure, ni maskini sana. Wacha Bwana ni asante. Bariki hili neno tunapoenda kulisoma, nisaidie, nitie nguvu mimi pamoja na watu hawa Bwana, tuwezeshe tunaposoma ili tuweze kusikia kwako na kuelewa vile ambavyo unavyosema. Ni asante Bwana kwa sababu ya neno lako. Tubariki, na ni katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Verse 12, verse 13 nasema, your words are Been asked against me, says the Lord. Yet you say, what have we spoken against you? Twende basi hiyo ingine, anasema you have said, ni God sasa anawaambia, it is useless to serve God. What profit is it that we have kept his ordinance and that we have walked as a mourners before the Lord of hosts? Nisikize hapo. Wacha weka hiyo na Kiswahili tusome. Tusome na Kiswahili kuanzia verse 13. Anasema mumesema, anasema maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Because maneno haya hao watu wanaongea hata hawajui kama wanaongea vibaya kuhusu God. Ni kitu wananena lakini hawaelewi. Hata Mungu akiwaambia maneno yenu yamenichosa ama yamekuwa magumu, hawakujua. Na ni ile tu mnafikirianga, hata wewe unafikiria ama mnaongea tu saa zingine. Unasema na kutumikia Mungu ni kugumu, huku kutumikia Mungu ni mambo mazito, si kitu rahisi, si kitu, ni kitu kigumu. Angalia vile tunakaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu huwa anasikiza. Hawa ni watumishi wa Mungu wanaongea. Na mimi nishakaa mara mingi katika watumishi wa Bwana. Before nifike to this level Mungu ambaye anaendelea kutufikisha, tushatembea kwa watu na watu wengi sana watumishi wa Mungu. Wengine saa zingine wanakaa hakuna kitu ya kukula, hakuna nini, mpaka unasikia anaanza kusema ai, hii kazi ya Mungu ni ngumu sana. Hii kazi ya Mungu, ai, angalia hata tupate nafasi hatufanye nini. Wanaongea hivyo. Hata leo watu wanaongeanga hivi. Kuna watu hata wengine ni waimbaji wanaongeanga hivi na hawajui kama wanaongea vibaya. Na wengine pia ni watumishi wa Mungu. Hata wengine wanafanya kazi ya Mungu hata in the church, hata kanisa kama hili. Wanaosa tu ni watumishi wa Mungu wanafanya vitu, lakini wanaongea vingine. Wanasema hii kazi ni bure. Hakuna kitu hapa, hata hakuna mshahara tunapata, hakuna something ambaye tunalipwa. Si hii haikuanza tu leo. Hata ukisikia watu wakiongea hivyo, si kitu ya leo, hapana. Ni kitu ilikuwa hata hivyo hiyo wakati. Waliongea hivyo. Mpaka God anasikiza anasema maneno yenu yamenichosa kwa sababu vile mnaongea ni magumu na ni mazito. Yani before God yanafika yanakuwa hasi kwake. Mpaka God anasema laiti hawa wangejua vile ambavyo nimewaweka. Ama hujaikaa na mtu mnakaa na yeye mnafanya kazi ya Mungu, lakini unasikia ni kama anakuvunja moyo. Anakuambia nyinyi mnakujanga mapema sana kanisani na ni bure tu, hakuna kitu. Nyinyi mnakaanga tu mkilala kanisani. Mimi nishasikia watu hata wakinisengenya. Kuna time kila siku kwa sababu mara mingi lazima niingie in the church. Mimi siwezi enda kanisani bila kazi, ni ngumu sana kwenda kazi bila kuingia katika nyumba la Mungu. So nilikuwa naomba sana hapa na kuja tu naomba naendelea. Mpaka watu wengine wanaanza kusema huyo mtu hawezi pata kitu. Huyo hawezi pata. Huyo hakuna hata watoto. Na mimi sijawahi waomba hata fees ya watoto. Sijawahi waambia hata wanilipie nyumba, sijaifanya, lakini wakanisengenya. Sasa watu wengine wakisikia hivyo wanaanza kuona kweli ni kama ni ngumu sana kuserve God, kama ni kitu kizito. Na ndio maana unaona ukiona watu wanalemewa kutumikia Mungu, kuna mawazo mabaya maybe inside them. Hawaja trust God kabisa. Na before God huwa inaenda kwake kama kitu kingine. Kingdom of God, hata Mungu, hata saa zingine Mungu anaweza kuwa na, hata unaweza tumika hapa na Mungu atuambie tusikupatie kitu ili akufunze njia. Jiulize why umetumika hiyo miaka yote bila hata kupangiwa anything in the church. Why? Na unaendelea tu una survive hivyo, unakaa, unakaa. Na kwa hivyo na sisi hata hakuna mtu anakufikiria hata kazi. Ni Mungu anakutishi something. So these people hapo nyuma walienda kombo, wale wengine watu wana wa Israeli wakakataa kupatiana something in the church. So watu wao walikuwa wanategemea watu walete wakule, wakakataa. Na wao wanatumika in the house of God, wanaona kana kwamba ni bure. Na ujue these people hawakuwa na urithi nje katika provinces. But verse hiyo ingine inasema hivi, Verse 16 ni very important. Yaani Mungu, unaona hiyo part, hiyo 15 part C inasemanga walitukana God wakaenda free, Mungu hakuwauliza. Mungu amewawekea siku yao. Ukikompare na ile Psalms 73 utaona anasema hii siku wamewekewa, mwisho wao ni kama utelezi, mwisho wao hawatamalizia vizuri. Mungu ameweka siku yao watu na watalia na kuziaga meno. Verse 16 anasema hii ndio blessing sasa. Anasema then those who feared the Lord spoke to one another, walikuwa wanaongelezana, and the Lord listened and heard them, akawasikia. Mungu waliongelezana hivyo, tunaongea na Mungu akawasikia. Blessing inaanzia hapa. Wakati God aliwasikia alisema aje? So a book of remembrance was written before him for those who fear the Lord and who meditate on his name. Watu wale ambaye wanafia, kitabu kikaandikwa. Even kuna something ambayo imeandikwa kwako yeye, wewe ambao unamtumikia God, ambaye unatembea katika fear of the Lord, ambaye unashika ordinance of God. Na anasema ni wale ambao pia wana meditate on his name, ni wale ambao wana meditate the word of God day and night. Anasema neno nama kitabu kikaandikwa, the book of remembrance. Na hii kitabu kitafunguliwa the second coming. Na ndio ile Yesu aliambia Peter, the second coming, wakati nitakuja nitawalipa mara 100 katika dunia, na nitawalipa na eternity pia nitawalipa wewe ambaye unatumikia Bwana si bure. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama nisikia sema amen. Anasema kitabu kikaandikwa, na mimi nakuombea jioni ya leo, kitabu kiandikwe, jina lako liandikwe, matendo yako yaandikwe, chochote unakifanya katika nyumba la Bwana iandikwe heaven, iandikwe heaven. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema wale ambao wana meditate on his name, jina la Mungu, wale ambao wanasema hii ni dhambi sitatenda, hii ni mbaya, hii ndio inafaa kufanyika. Mungu anasema kitabu kikaandikwa. Enda hiyo nyingine, verse 17. 17 tunapomalizia. Akasema they shall be mine, watakuwa wa Mungu. Hallelujah. Blessing number one ni wale ambao wamemeditate upon the name of God, watakuwa wa Mungu, watakuwa wa Jehova ambaye ameumba mbingu na nchi. Nyumba zetu zitakuwa za Bwana, biashara zetu zitakuwa za Bwana, taifa letu litakuwa la Bwana, kanisa letu litakuwa la Bwana. Kama nisikia sema amen. Haleluya. Anasema watakuwa wangu. Haleluya. Mutafunikiwa na Bwana, mutahifadhiwa na Bwana, mutawekwa na Bwana. Mahali popote mtaenda, mtachungwa na Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitawachunga, nitachunga nyumba zenu, nitachunga watoto wenu, hamtalemewa, mtaweza kubarikiwa. Hivyo ndivyo itakuwa kwetu na katika nyumba zetu. Kama nisikia sema amen. Blessing number one, watakuwa wa Mungu. Haleluya. Hiyo ingine ya pili, wale ambao watatumikia Mungu anasema watakuwa wangu. Says the Lord of hosts, on the day that I make them my jewels. Siku ile ambayo nitawafanya kuwa, anasema hivi, nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile nifanyayo namna watakuwa hazina yangu asha. Hazina, the treasure of God. Ni watakuwa ni kama mawe mazuri ya Mungu, watahifadhiwa. Ni vitu zile ambazo zinawekangwa na hazina inachungwa. Na ndio, yeah? Dhamana, haleluya. Kitu ambazo ni za dhamana kwao. Na Mungu, mtu ambaye aliye na kitu ya dhamana hawezi haribu. Unajua Mungu aliambia the children of Israel, nyinyi ndiye my treasure. Treasure ni kumaanisha unaweka everything kwao, ni watu wa dhamana. Na Church of God ni kitu ya muhimu.
So wakati unatembea, mimi nikitumikia Mungu anajua mimi ni nani katika kingdom of God. Mimi ni wa dhamana before God. Hallelujah. Wewe ni wa dhamana mbele za Bwana. Si bure kuingia hapa jioni, si bure kuomba, si bure kutafuta uso wa Bwana, si bure kulala ukiomba katika mikesha, si bure kupeana vitu zako in the kingdom of God. Wewe ni wa dhamana mbele za Bwana. Hallelujah. Tena anasema namna hii, mtakuwa wangu, mtakuwa dhamana, and I will spare them as a man spares his own son who serves him. Ataweza kutuspare, tutaweza kuwa spared. This is second coming. Tutaweza kuhifadhiwa, hatutaangamizwa na gharika kama vile alihifadhi Nuhu time ya gharika. Hivyo ndivyo itakuwa kwenu, hivyo ndivyo itakuwa kwa watoto wenu, hivyo ndivyo itakuwa katika nyumba zenu. Na waombea muhifadhiwe na Bwana, mulindwe na Bwana, hata wakati wa ukame muweze kulindwa. Bwana Yesu asifiwe. Si bure. Haleluya. Tutahifadhiwa na Jehova. Haleluya. Tena anasema verse 19, then you shall again discern between the righteous and the wicked, between one who serves God and one who does not serve him. Mtaweza kuweka tofauti ya wale ambao wanaomtumikia Mungu na wale wamtumikii. Tutajua hiyo tofauti literally hata today katika dunia. Watu wale wanamtumikia Mungu, enda hata kwenu nyumbani Kisaki, uangalie familia za watu wale ambao wazazi wao walimpenda Mungu na wale walienda kwa waganga, uone tofauti. Wazazi wale ambao walikuwa, mimi unasikia ni chairman wa kanisa, mimi ni treasurer wa kanisa, mimi ni mzee, wanaendanga tu kama wako munas, but mwisho wa hao watu, mwisho hizo familia ndio zinamalizianga vizuri. Wale watu unasikia huko kwetu, unasikia mtu hata ni vile sitaki kuongea ni nani, unasikia mtu kwa hiyo familia iko na maprofesa, watoto kama 7 ni maprofesa. Baba ya hao watu ile miaka ya 1960s, 70s alikuwa reverend. Wale wengine hiyo kijiji yote, kwa sababu hiyo area yote tunajua hizo maarea ni wachawi na watu wa mila. Mababu zao wakiwa na baba zao wengine wakiwa wanafanya uchawi. Huyu alikuwa makongonti, alikuwa anawaambia Kristo. Mimi that time alikuwa anachekwa. Lakini today watu wengi wakubwa, maprofesa wengi na utakuja kusikia vitu hapa. Hata unaweza kuja kusikia watu wengine wamekuwa rais ushangae. Tofauti. Kuna mzee mmoja, bishop mmoja alitupea story, alienda kuhubiri Western kimaliza. Alipoenda kuhubiri Western hizo 1970s, alitoka huku Central. Akaenda tu, akaenda akahubiri kwa soko. Mzee mmoja akakuja akamsikiza hapa, akamsikiza. Akaangalia huyo mzee hivi, Mungu akamwambia hapa ndio utaenda kulala. Akaona hubiri analala kwa huyo mzee, anahubiri analala kwa huyo mzee. Akienda huko sasa baadaye siku zake za kuhubiri zile alikuwa ametumwa na Mungu zikaisha. Akaambia mzee, unajua mimi natoka huku niende sasa nyumbani na sina fare. Mzee akamuuliza namna gani? Na kutoka huko kuenda kwetu, kuenda Central na Nairobi mimi pesa mingi. Fare. Mzee alichukua ng'ombe ilikuwa inakamuliwa hapo, akaenda kauza. Akapatia man of God. Akamwambia enda. Mzee akienda, wale vijana alikuwa hapo anaona hapo akiwa ndogo, akawekelea mikono wote. Wote akaombea. Akaombea na akaenda. Huyo mzee sasa siku hizi ndiye anasemanga wale vijana ya wale mzee niliwekelea mikono, wengine ndio hawa. Unasikia wengine ni watu wakubwa katika serikali ya Kenya. Wengine. Si bure, Mungu huwa anaweka tofauti. Enda kwenu uangalie watu wale walishika kanisa hata wakati wa baba zenu na wakati wenu na wa babu zenu, uangalie familia zao na za wale walishika kupika chang'aa na kuuza bangi na kufanya uchawi na kuua watu, uone kama kuna kitu iko hapo. Mungu huwa anaweka tofauti. Mungu huwa ndiye anasema nitaweka, hebu niweke na Kiswahili verse 18. Nitaweka tofauti ya watu wale ambao wanitumikiao. Na hata leo sisi ni tofauti sana. Anasema nao watakuwa wangu. Verse 18, verse 18. Anasema ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, kati ya yeye Amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Mungu ataweka tofauti ya wewe ambaye ni mzee uko mahali hapa hauna mzaa, wewe mama, wewe kijana, utakuwa tofauti, utakuwa tofauti katika maisha yako, hata afya yako itakuwa tofauti, hata watoto wako watakuwa tofauti. Kuna tofauti kubwa hata ya wale tulikuwa tunakunywa na wao pombe na mimi, kuna different kubwa sana nilipookoka. Wengine wale tulikuwa tunakunywa na wao pombe, wengine walikufa, mimi niko hai, ninatumikia Bwana. Wengine unapatana na wao unashangaa, wengine hawana familia, wengine hawana chochote, kwa sababu wao walikataa kutembea katika njia za Bwana. Mungu ataweka tofauti wewe na nyumba lako, wewe na watu wenu, ataweka tofauti. Sio bure kutumikia Bwana, kuna malipo, kuna reward ambaye Bwana huwa analipa watu wake. Inamisha uso wako, ambie Mungu akusaidie. Tusimame na miguu yetu. Rabakata, ambie Bwana ni asante kwa neema hii ambayo amekupa. Hautatumikia Bwana ukiwa unanungunika. Tell God thank you, King of Glory. Wewe ni mkuu wa Israeli, wewe ni mtakatifu, Mungu ambaye ni wa pekee. Bwana, weka tofauti kati yetu na wale ambao tunaokutumikia Bwana. Weka tofauti katika nyumba zetu, weka tofauti katika maeneo haya, weka tofauti katika hii seti, weka tofauti katika wazee hawa. Mungu wa Israeli wabarikiwe, ili wajue kutumikia Bwana sio bure, kukimbilia Bwana sio bure. Wale wamama ambao wanaomba watasikia the voice of God, wataonyesha wisdom, watakuwa na maono makuu, watakuwa na blessing. Wale vijana wanaotumikia Bwana hata ndoa.